Na Mungu yuko tayari kusimama na wewe. Mungu yuko tayari kukutetea na kukupigania vita vyako. Amen. Mungu akupendelee kwenye biashara, akupendelee kwa chochote unachokifanya maishani mwako. Mungu akupendelee kwa jina la Yesu. Pigia Kristo Yesu makofi mazuri. Yaani Mungu anawafanya wengine watute, wakusanye, waweke pamoja, ni kwa ajili yako wewe uweze kuimiliki, uweze kuichukua. Kwa sababu Mungu anakudhamini. Wewe ni wa dhamana hata kuliko malaika. Unajua malaika ni watumishi, ni viumbe wanatumika. Chukua ujumbe, pelekea John Odhiambo. Chukua ujumbe, pelekea Peter Njoroge. Chukua ujumbe, pelekea Wafula. Chukua ujumbe, pelekea Simio. Yaani wale malaika ni viumbe wanatumwa, ni watumishi. Malaika ni watumishi. Lakini wewe ukiokoka unafanyika kuwa mwana. Sasa kuna tofauti kubwa sana kati ya mtumishi na mwana. Mtumishi hawezi rithi, hakuna kitu anarithi pale. Lakini mwana ndiye huwa anarithi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu hakufa pale msalabani kwa ajili ya malaika. Soma Bible yako. Wale malaika kwanza waliasi, hawakupata nafasi ya kutubu. Wale malaika waliasi wakati shetani aliwadanganya kule mbinguni. Kuna malaika waliasi kule mbinguni. One third ya malaika wakao upande wa shetani. Can you imagine? Hawakupewa nafasi ya kutubu. Hawakupewa nafasi ya kutubu. Tayari wamewekwa pending, wakingojea hukumu siku ya mwisho. Yesu hakufa kwa ajili ya malaika. Ndio ujue jinsi wewe mwanadamu ulivyo wa thamani. Malaika ni viumbe watumishi. Yaani malaika ni watumishi. Lakini wewe ambao umeokoka, wewe ni mwana. Unafanyika kuwa mwana. Injili ya Yohana 1 mstari wa 12 anasema wale wote waliompokea aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Sasa kuna tofauti ya mwana na mtumishi. Kama nyinyi mmebarikiwa kwa ile boma, unaweza kuta baba yako ama mzazi wako ameajiri wafanyakazi. Wale wafanyakazi ni watumishi. Wale wafanyakazi ama wale wafanyakazi pale ni watumishi tu, wanafanya vibarua. Lakini wewe ni mwana kwenye ile boma. Wewe ni mwana kwenye ile boma. Na ndio maana kuna siku pia nilikufundisha kuna tofauti ya kuwa mtu wa Mungu na kuwa mwana wa Mungu. Wote ni watu wa Mungu, maana ni Mungu aliwaumba. Lakini sio wote watoto wa Mungu. Dunia mzima wote ni watu wa Mungu, maana ni Mungu aliwaumba. Hata Al-Shabaab, hata Osama bin Laden, hao wote kina Mama Gaddafi, hao wote ni watu wa Mungu, maana Mungu ndiye aliwaumba. Lakini kuna tofauti ya watu wa Mungu na wana wa Mungu. Wale wamempokea Yesu ndio wako na haki ya kuitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione ni wangapi hapa ni wana wa Mungu. Amen. Inua mkono wa kushoto sema asante Yesu. Inua mkono mwingine sema asante Bwana. Wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna tofauti ya malaika na wewe ambao umeokoka. Yaani maji ni kama umeokoka, wewe ni mkubwa, wewe ni wa kuheshimika kuliko malaika. Na najua ni wewe huona jidharau. Yaani maji ni kama umeokoka, tutahukumu malaika. Sisi tutahukumu malaika. Wale walioasi zamani hizo tutawahukumu malaika. Hebu sikiliza hichi kitabu ndio ujue wewe ni wa dhamana kuliko malaika. Kitabu cha Ibrania. Sikiliza kitabu cha Ibrania, the book of Hebrews, Waibrania, kitabu cha Ibrania, Waibrania 1, tusome mstari wa 5 kwanza. Waibrania 1, tusome ule mstari wa 5. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiyo mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na tena mimi nimekuwa kwako baba, na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema na msujudu malaika wote wa Mungu. Kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika wake kuwa pepo, Ukienda mstari wa 13, sikiliza mstari wa 13. Inasema hivi mstari wa 13. Je, yupo malaika aliyemwambia wakati wowote uketi mkono wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si ni roho watumikao wakitumwa kuwahudumia wale watakaorithi wokovu? Yaani Bible inakuambia wazi, malaika ni watumishi wanatumwa waje kukuhudumia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile malaika Gabrieli, kama vile malaika Mikaeli na malaika wengine. Hao ni viumbe wanatumwa na Mungu. Hii ujumbe pelekea fulani. Kama ni malaika Mikaeli, ni malaika wa vita. Fulani fulani kuna watu wanampiga vita. Malaika Mikaeli anatumwa akupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana saa zingine wewe huwezi jua yale mambo inaendelea katika ulimwengu wa roho. Kuna vita zingine Mungu anakupigania na wewe hujui. Kuna vita zingine labda hata saa hii ukikuja kwa ibada ya leo, labda kuna hatari Mungu alituma malaika tu wakuepushe na hiyo hatari. Labda kuna hatari ingekupata, Mungu alituma malaika wakuokoe na hiyo hatari. Hauwezi jua kitu gani kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Wale malaika ni viumbe wanatambulikana katika ulimwengu wa roho na ni watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe umeokoka, unakuwa wa dhamana kuliko wa malaika. Wewe unafanyika kuwa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa dhamana kuliko malaika. Na Yesu alikufa kwa ajili yako. Wewe ukiokoka unakuwa mrithi pamoja na Kristo. Unakuwa mrithi pamoja na Yesu. Bwana asifiwe. Ndio maana huwa nakwambia ukiokoka usiwahi jifananisha na watu wa mataifa. Wewe unakuwa tofauti kabisa. Ukishaokoka unakuwa na dhamana. Ukishaokoka, unajua kama hujaokoka huna dhamana yoyote. Kama huna Yesu hauna dhamana yoyote, wewe ni bure. Na urembo yako na utajiri wako na sura yako na masomo yako. Kama huna Yesu wewe ni bure. Maisha yako inakuwa na dhamana ukiwa na Yesu. Wakati unapompokea Yesu, unaoshwa kwa ile damu ya Yesu, ndio unakuwa wa dhamana. Bwana apewe sifa. Hebu pigia Kristo Yesu makofi kama ninaongea na wewe. Kwa hivyo kama huna Yesu, ujue huna dhamana yoyote. Kama huna Yesu hauna dhamana yoyote. Kama huna Yesu hauna right. Hauna haki ya kumuita Mungu Baba. Utahitaji mtu baba ambaye hajakuzaa. Hebu imagine saa hii mzee unatembea kwa barabara, alafu labda hata uko na mke wako, alafu katoi kanatokea from nowhere, kanakuja bio kwako, daddy, daddy, baba, baba. Yaani ukiangalia huyu mtoto unashindwa huyu mbona ametokea wapi? Hata anaweza akakuchomea picha kwa mke wako. Maana wewe humjui huyu mtoto. Sasa utahitaji mtu baba na hajakuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Utahitaji mtu baba na hajakuzaa. Unajua wale ambao tumeokoka tumezaliwa tayari. Wale ambao tumeokoka tumezaliwa na Mungu. Unajua Mungu huwa anazaa. Haya. Mungu huwa anazaa. Wangapi wako na habari Mungu anazaa? Wacha nikusomee kwa Bible ndio ujue Mungu anazaa. Hebu nikusomee kwa Bible kitabu cha Zaburi ndio ujue Mungu anazaa. Hauwezi ukaita Mungu baba na hajakuzaa. Hauwezi, hiyo haiwezekani. Hata mimi huwezi niita baba na sijakuzaa. Aidha kimwili ama kiroho. Huwezi ukaniita baba na sijakuzaa. Hebu sikiliza Bible vile inavyosema. Psalms chapter 2. Psalms chapter 2 mstari wa 7 inasema, nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Mimi leo nimekuzaa. Zaburi 2 mstari wa 7. Wale ambao wameokoka wamezaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mambo mengine mpaka Nicodemus na masomo yake yote alishindwa kuelewa. Alipomwendea Yesu usiku, akamuuliza Yesu, nifanye nini ndio niweze kuurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, ukitaka kuona ufalme wa mbinguni lazima uzaliwe mara ya pili. Nicodemus alishindwa. Akamuuliza Yesu, itawezekanaje nizaliwe nirudi tumboni mwa mama yangu tena nizaliwe mara ya pili? Yesu akamwambia Nicodemus, kilichozaliwa ni mwili ni mwili, na kilichozaliwa na roho ni roho. Yaani Yesu alikuwa anamaanisha kuzaliwa kiroho. Wale ambao tumeokoka tumezaliwa mara ya pili. Sisi ni wana wa Mungu.
Wale wamempokea Yesu wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Tuko na haki ya kumuita Mungu Baba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hauwezi ukamuita Baba.